Rais Uhuru Kenyatta amemteua Daktari Patrick Njoroge kuendelea kuhudumu kama gavana wa Benki Kuu ya Kenya kwa muhula mwingine wa miaka 4. Njoroge alipewa wadhifa huo mwaka wa 2015 ambapo alikuwa ahudumu kwa miaka 4, lakini kuzinduliwa kwa noti mpya na utekelezaji wake kunakisiwa kwa kuwa sababu moja ya Rais Kenyatta kumwongezea muda Njoroge. Katika siku za hivi karibuni, Njoroge ameonekana kupiga jeki vita dhidi ya ufisadi, akiwalenga walioficha mamilioni ya pesa za sasa ambazo zinapatikana kwa njia ya ufisadi. Aidha, naibu wake Sheila Mbijiwe pia ataendelea kuhudumu kwa miaka 4 zaidi. Maafisa wa usalama kutoka kaunti ya Machakos wanawatafuta wanaume wawili wanaodaiwa kuhusika katika kumkata mwanamke mmoja masikio yake na kisha kuiba mbuzi 11. Hii hapa taarifa hiyo na maelezo zaidi.
Anashikilia kipande cha sikio alichonyofolewa na mumewe baada ya kile kinachodaiwa kuwa ugomvi wa kinyumbani. Mary Muthiani alinusurika kifo usiku wa kuamkia siku ya Jumatano baada ya madai ya mumewe kumshambulia pamoja na kakake na kuishia kumkata masikio yake.
Akiona ninamshinda nguvu, ndugu yake akaingia akanikata sikio, akanipika macho. Mimi nikarudi ndani nikaanza kupikwa hapo. Msichana wangu yule mkubwa akatafuta njia akatoroka.
Walipotuona wakakimbia. Tulipoangalia mama tukapata amekatwa sikio na pia sikio hii ingine imekatwa, alikuwa anatiririka na damu.
Hakukomea hapo, walitaka kumuua Mary baada ya kutaka kufichua njama ya kuiba mbuzi 11. Dunia ikamgeukia na kunusurika kuuliwa na kisha kujeruhiwa, akikimbizwa katika kituo cha afya cha Kithyoko.
Sasa akasema atakuja kuniua kwa vile nimemsema yeye ni mwizi na mbuzi tayari imeonekana.
Juhudi za majirani kujaribu kumwokoa Mary ziliambulia patupu licha ya mayowe aliyopiga. Polisi wanawasaka wawili hao. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen.